Ndugu yangu Ustadh Maalim Muhdhar, yeye kama mwanaharakati alikwenda mbio kwa watu wa taalimu idara, akakutana nao akawaambia idara, kulingana na kanuni ya taalimu ya Kenya, huwezi mtoto kusoma tangu saa 12 mpaka usiku, hii haijuzu. Wale wakaitana, wakaita education committee pamoja na walimu, nafikiri kiasi kukosea ni South the Sea School, sio mwalimu, Coast Girls. Wazazi wote wakaja kukufahamisha namna gani sisi tushamalizwa fikra. Kukaelezwa jamani, kanuni hairuhusu watoto kusoma tangu saa 12 mpaka saa 12. Sharia hizi. Headmaster na walimu wasema ni wazazi wenyewe. Wazazi wasema tunataka watoto wetu wasifeli. Na wao ni Waislamu, waswali, wafunga, wataka watoto wao wasome tangu saa 12 mpaka saa 12. Natija gani? Ukiona results failure. Leo twashindwa, na mara hii nimesema mara nyingi na nasema tena, mji mdogo Shela ina watoto wana harakati. Ambe haiwezekani watoto wataingia skuli saa 2 mpaka saa 8 basi, mtake mstake. Naam, waangalie Shela afanya nini. Watoto wahifadhisha Qurani, watoto wasoma dini, wapasi skuli, wana graduates. Sisi tumekosha vision. Na hii ni mtindo wa ulimwengu mzima kutaka kuwamaliza.